To its observance and the work that it does.
Vijana katika eneo bunge la Kiambu wamehimizwa kujitokeza kwa wingi na kunufaika na mafunzo mtandaoni yanayotolewa kupitia vituo vya mawasiliano vilivyoanzishwa na serikali kuu kote nchini. Wito huo umetolewa na mbunge wa Kiambu Mashua Waithaka wakati wa kupokea kompyuta mpya zilizotolewa na balozi wa Romania nchini Kenya. Kulingana naye, ajira nyingi sasa zinahamia katika mfumo wa kidijitali, hali ambayo inawalazimu vijana kujifunza ujuzi wa teknolojia ili kuweza kushindana katika soko la ajira la kisasa. Afisa mkuu mtendaji wa Konza City Peter Muchendu anasema serikali ipo katika mwelekeo sahihi, akibainisha kwamba zaidi ya ajira milioni 22 zinatarajiwa kuwa na za kidijitali kufikia mwaka 2032.
Computers into this center, and therefore we are very proud to see the change that the honorable member has made to transform Kiambu to what it is. We are also not afraid to say that it is again one of the few constituencies that has ensured day school education is free, and therefore that is not a small mean by any means. According to ITU, that is the ICT wing of the United Nations, by 2032, 22 million jobs in Africa will be done online.
I'm very, very excited about this hub, and we have others in Kiambu. We have another one in Tinanga, which is not very far from here, which we are yet to develop. We have another one in Kihingo, and we have another one in Gishosho. So I'm looking forward to your cooperation to help us to even get the computers there.
This is important. And they received awards, but everything. But that I'm saying that IT, the computers, are just a tool. Yeah? You are the one, the soul and your mind, and do it good.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Jioni njema.